Bana ni aje kama kawa kama dawa. GQTVONLINE tunakutana tena. Nakupa zile more updates zingine zingine kali za kijani ambazo town is headline sana. Bana leo kuna GQTVONLINE kuna sio mbaya catch up na sisi. Tukasema sio mbaya, ngoja tusogeze nyingine hii hapa ambayo ime headline sana kupita kwenye mtandao wa Instagram. Bana, hii hapa inahusiana na Mnyamwezi Diamond Platnumz all the way from Tanzania pale kati baada ya kufanya mashambulizi yake makali makali pande za Msumbiji pale kati, Mozambique, Pemba. Umeona bana? Bana design hizi hapo. So Diamond Platnumz amepokelewa na mapokezi makubwa sana ambayo haya mapokezi tunafananisha na Mfalme Sultani wa kutoka pale nchini nani pale Indonesia, au sio bana? Endelea kuwa na sisi GQTVONLINE kwa more updates zingine zingine kali za kibabe. So this time ngoma ya Patoranking featuring Diamond Platnumz, I Love You Dio. Umeona bana? So design kama watu wakawa na judge mle ndani, mbona kama producer mle ndani, producer ataeleweki nani kafanya ile ngoma, kwa sababu producer kama hajatajwa mle kwenye ile ngoma. Umeona bana? So GQTVONLINE kwa sio mbaya, kwa catch up na sisi kumtafuta producer ambaye this time nakudondosha hapa clip yake ambayo so alikuwa anacheza huo mdundo akiwa pale za studio yake pale kati jijini Nigeria pale Niger, au sio bana? Endelea kuwa na sisi GQTVONLINE kwa more updates zingine zingine kali za kijanja ambazo town is headline sana. Bana, huyo hapa ni producer anaitwa Master Graphic. Kama ushawahi kusikia ngoma nyingi nyingi za kina Techno, za kina Mr Flavor, za kina nani bana, huyo hapa ndio producer ambaye ameproduce ule pale mdundo wa Patoranking featuring Diamond Platnumz, I Love You D. Bana, endelea kuwa na sisi GQTVONLINE kwa more updates zingine zingine kali za kijanja ambazo town is headline sana. Ngoja katika headline nyingine ya mwisho ya kibabe. So this time bana, kama ulipata kusikia Diamond Platnumz anazungumzia tuzo moja kubwa sana matata sana ambayo yeye this time ndo anaiangalia kwenye mkono wake, hiyo tuzo ndo anahitaji. Umeona pande za Nigeria pale kati. Bana, ni tuzo gani? Kana mimi karibu, endelea catch up na mimi nikupe hizi hapa headlines za kibabe ambazo so this time utapata kujua ni tuzo gani ambayo Diamond Platnumz alikuwa na imani sana kwenye mkono wake, siku moja anatamani ije kutokea aimiliki kwenye mkono wake. Hai bana, hapa tuzo ni tuzo ya NEA. Umeona bana, Diamond Platnumz mwaka huu amepata bahati ya kuwa nominee pale kati kwenye hizo tuzo. Umeona bana, so kama mwaka jana alikuwa nominee pale kwenye hizi tuzo za NEA pale kutoka pale Niger, umeona bana, pale Nigeria pale kati. Umeona bana, so this time Diamond Platnumz amepata tena bahati ya kuchaguliwa pale tena, umeona. Lakini mwaka jana ilikuwa baada ya upigaji kwenye ile website yake ya kwenye ile website ya kupigia kura pale, kuna matatizo yalitokea website kupoteza matokeo. So this time tunahisi kwamba NEA imekaa vizuri na watu wanaendelea kupiga kura na nini. So hii hapa ndio tuzo ambayo Diamond Platnumz anaenda kuiangalizia kwa sasa, na hasira zake mingi anaangalia hii tuzo pale Nigeria. Hata so kuna baadhi ya interview nyingi nyingi amefanya, ukimuuliza anakuambia kati tuzo ambazo anaitamani aikamate kwenye mkono wake ni ya NEA. Umeona bana. So mwaka huu amechaguliwa kuwania kwenye kipengele kiapo cha best, amepata bahati ya kuchaguliwa kwenye nominee hapo ya NEA 2017 Diamond Platnumz East Africa, anakuambia Africa Male Artist of the Year. Umeona bana, nominee hapo Diamond Platnumz of the way from Tanzania. Bana, endelea kuwa na sisi kwa more updates zingine zingine kali za kijanja ambazo town is headline sana.